بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Watazamaji wa kipindi hiki cha elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na pia wanafunzi wanaosoma somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, ninawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tukiwa tunaendelea katika awamu hii ya mwanzo kuangazia juu ya fani ya tauhidi. Leo tunaendelea kutazama fani ya tauhidi inayofundishwa katika kidato cha tatu, tukiwa tunaangalia hoja zinazothibitisha juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Vipindi vilivyopita tuliangalia hoja zinazothibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa kutazama dalili kutokana na maumbile ya mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, lakini vile vile tukatazama na dalili kutokana na nafsi ya mwanadamu, na tukatazama dalili kutokana na historia ya mwanadamu. Kipindi chetu hiki cha leo tutaanza kutazama ayat fi anbiyai, dalili kutokana na maisha ya mitume. Mitume hawa tunaozungumzia ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya yanayothibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maisha ya mitume tumeyagawanya katika sehemu kuu saba. Sehemu ya kwanza ni kuwepo kwao na kujieleza kuwa wao ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni mwenendo wao mwema kutoathiriwa na jamii zilizowazunguka. Jambo la tatu ni dalili au miujiza ya kuthibitisha kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la nne ni kuhimili mateso na kujitoa kwa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ni ujasiri wao na ushindi wao mbele ya viongozi wa jamii za kishirikina. Na jambo la sita ni ushindi wa mitume dhidi ya maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jingine la mwisho la saba ni kutazama juu ya mitume kutohitajia malipo kutokana na wale anaowafikishia. Sasa kipindi hiki cha leo tutaanza kuangalia tu kwa ujumla kwamba mitume mbalimbali kwa nyakati zao mbalimbali wamejieleza kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Zipo hoja nyingi zinazoonyesha kwamba mitume walikuwa wanajieleza kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia kwenye sura Anbiya sura ya 21, mitume mbalimbali waliotajwa pale wanajieleza kwa watu wao kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Ukitazama katika sura Araf inaonyesha baadhi ya mitume wakiwemo akina Nabii Shuaibu kujieleza kwa watu wao kwamba wao ni mitume kwa Mwenyezi Mungu kwao. Ukiangalia sura ya 61 inatuonesha juu ya Nabii Isa alayhi salam alipowaambia wa Mayahudi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwao, ametumwa na Mwenyezi Mungu kwao. Kwa hiyo hoja zote hizi zinaonyesha kwamba yupo Mwenyezi Mungu. Kinyume chake hawa mitume wasingeweza kusema wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili tunaloweza kulitazama kwa mitume wote kwa ujumla ni kwamba maisha yao na tabia zao hazikuathiriwa na jamii zilizowazunguka. Kwa mfano, tukiangalia Nabii Nuhu alayhi salam, pamoja na kwamba watu wake waliomzunguka walikuwa ni washirikina, wamejichongea masanamu kadhaa wakiabudu, lakini yeye kamwe hakuwahi kuabudu masanamu, na badala yake alisimama kidedea au kidete, akihakikisha kwamba anayapinga na kuwaelekeza watu waache kuyaabudia masanamu. Lakini tukitazama vile vile kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambaye hata baba yake alikuwa ni miongoni mwa wachongaji wa vinyago, wakichonga masanamu ili watu waabudiwe na ndio maisha. Lakini Nabii Ibrahimu alayhi salam kamwe katika maisha yake yote hakuweza kufuata tabia hizi zilizokuwa zinafuatwa na jamii yake kule maeneo ya Iraq. Tukitazama Nabii Musa alayhi salam, pamoja na tabia walizokuwa nazo wakina Firauni na amelelewa nyumbani kwa Firauni, lakini kamwe hakuvutiwa na maisha ya kina Firauni, na badala yake yeye ikawa ni sababu ya kuangamia kwa Firauni pale alipopewa majukumu na Mwenyezi Mungu na akaweza kuyafikisha bila kuogopa. Ukitazama Nabii Isa alayhi salam, tangu utoto wake ni mtoto ananyonya mgongoni, anajieleza kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kuwakomboa na Waisraeli, lakini wakati huo kuhakikisha kwamba anatenda wema, anasimamisha nguzo ya zaka na kadhalika. Yote haya ni kuonesha kwamba mitume hawa mwenendo wao haukuathiriwa na jamii zilizowazunguka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika maisha yake, jamii yake iliyokuwa inazunguka ni jamii ya kishirikina, lakini kamwe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuonekana hata mara moja akienda kuyaabudia masanamu, na badala yake alisimama kidedea au kidete kuhakikisha kwamba masanamu sio yenye kuabudiwa, na mwisho wa siku akalisafisha Al-Kaaba. Kwa hiyo hii mwenendo wao kutoathiriwa na jamii zilizowazunguka inaonesha wazi kwamba kuna ambaye alikuwa anayamiliki, anasimamia maisha yao, na si mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amewaepusha na haya ili watakapokuwa wanalingania dini yake, wale wanaolinganiwa wasiwe na hoja ya kusema kwamba mbona na ninyi mlikuwa miongoni mwetu, mbona na ninyi tulikuwa tunafanya mambo haya kwa pamoja. Lakini Mwenyezi Mungu akawaepusha na kutoathiri maisha yao na jamii zilizowazunguka, ili mitume hawa waje kuwa ni viigizo, waje wawe ni watu wa kufuatwa mienendo yao na jamii zilizowazunguka. Jambo la tatu ambalo tutaliangalia kwa kina ni dalili ya kuthibitisha utume wao. Kila nabii kwa wakati wake alipewa miujiza ambayo haifanani na mwingine kuthibitisha utume wao. Na unapothibitisha utume, maana yake ni kwamba hayo huyafanyi kwa ridhaa yako, bali unayafanya kwa sababu umeagizwa, na aliyekuagiza si mwingine bali ndio yule ambaye tunasema kuwepo kwako wewe mtume wa Mwenyezi Mungu na kufanya kwako miujiza, hii si sababu ya watu kukuabudu wewe, lakini ni sababu ya kuthibitisha kwamba kuna aliyekutuma, na huyo aliyekutuma ana uwezo na ndio anayekupa hayo unayoyafanya ambayo ni miujiza, kuthibitisha utume wao na vile vile wakati huo huo kuthibitisha uwepo wako wewe muumba. Jambo la nne ambalo tutalitazama ni kuhimili mateso na kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitume mbalimbali walikuwa wanahimili mateso na wajitoa muhanga kwa ajili ya kupambana kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tano ni ujasiri na ushindi wao wa mitume mbele ya viongozi wa jamii za kishirikina. Haya yote tutakuja kuyafafanua huko mbele. Jingine ni ushindi wa mitume dhidi ya maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuna jingine la msingi hapa la saba ambalo ni mitume kutohitajia malipo. Wanafanya hiyo shughuli lakini ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, lakini hawahitaji malipo kutoka kwa yoyote. Haya ndio mambo saba ambayo tutashughulika nayo katika kipindi chetu hiki cha leo na vijavyo, kuweza kuhakikisha kwamba tunamjua Mwenyezi Mungu kwamba yupo kwa kuangalia historia ya mitume. Sasa hebu tutazame baadhi ya mitume ambao walipewa dalili mbalimbali za kuthibitisha utume wao. Tutaanza na Nabii Musa alayhi salam, kisha Nabii Isa alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu tuangalie Nabii Musa alayhi salam katika sura 28 aya 29 hadi 32. Mwenyezi Mungu anatuonesha dalili kadhaa hapa. Kwanza ni kuona moto upande wa mlimani, mahali hakuna moto, lakini Nabii Musa alayhi salam aliona moto, akaambia jamaa zake anaenda kwenye huo moto ili apate kitakachowasaidia. Na kufika pale akaambiwa hakuna shaka yoyote anayekuita hapa ni Mola wako, na vua viatu, kama ambavyo mtu ukirejea ya hizo za 29 hadi 32 katika sura 28 tutayaona hayo. Lakini nyingine, ishara ya pili aliyopewa Nabii Musa alayhi salam ni ishara ya fimbo yake.
Kwamba fimbo yake ilikuwa ni ya ajabu. Fimbo yake ilikuwa akiiweka chini inageuka nyoka, inatafuna vitu vya kichawi. Fimbo yake ameitumia kupiga bahari. Alipopigia bahari, bahari ikatawanyika sehemu mbili, ikaacha njia, wana wa Israeli wakapita. Na wakati huo huo Firauni alipokuja ikageuka kuwa ni maji kawaida, yakaangamiza. Lakini ishara nyingine ni pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, ingiza mkono wako mfukoni. Alipoingiza mbele ya Firauni, alipoutoa ikawa ni nuru inawaka. Hiki si kitu cha kawaida. Sasa dalili hizi ambazo au miujiza hii ambayo alipewa Nabii Musa alayhi salam inatuthibitishia kwamba kwa hakika Nabii Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo. Tukiangalia Nabii Isa alayhi salam katika Suratul Maida sura ya 5 aya 110, Mwenyezi Mungu anatufahamisha baadhi ya dalili, baadhi ya miujiza ambayo alipewa Nabii Isa alayhi salam, ambayo wengine leo hii badala ya kuitazama kama ni miujiza ya kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kuthibitisha kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wakageuza wakaona hata huyu anayefanya haya yote yeye mwenyewe ndio Mungu. Kwa mfano, jambo la kwanza ni kuwafufua wafu. Nabii Isa alayhi salam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu aliweza kuwafufua baadhi ya wafu kwenye makaburi yaliyokwisha muda mrefu, akafufua watu wakawa hai. Lakini nyingine ni kuwaponyesha wenye magonjwa ya mbalanga. Kitendo kile cha kuwaponyesha watu ambao magonjwa yanaonekana hayaponi, lakini akawaponyesha, ni dalili ya kuthibitisha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini wengine wakageuza kibao wakasema kwa hakika yeye mwenyewe ndio Mwenyezi Mungu. Lakini jingine analotuambia Mwenyezi Mungu katika hiyo aya ni kwamba Nabii Isa alayhi salam aliweza kufanya sanamu la ndege kuwa ndege kamili anaruka. Sasa haya ni baadhi ya yale ambayo amepewa Nabii Isa alayhi salam kuthibitisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hivyo Mwenyezi Mungu yupo. Jingine ni kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 4 aya 82, Mwenyezi Mungu anatufahamisha juu ya baadhi ya miujiza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wa kwanza ni Qur'ani, kwamba Qur'ani ambayo anaifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itabakia ulimwenguni hadi mwisho wa ulimwengu, ikiwa ipo katika asili yake kilugha na kimaneno. Na hili ndio ambalo mpaka leo hii tangu wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 1500 iliyopita, bado Qur'ani imebakia katika lugha yake ile ile ya kiasili na maneno yale yale. Alipoambiwa qul huwallahu ahad, imebakia hivyo hivyo qul huwallahu ahad, na insha Allah itabakia mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza katika kitabu chake. Lakini jingine ambalo tunaweza tukaangalia miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiacha hii ya Qur'ani ambayo tutakuja kuifafanua tena kwa kina mbele huko, ni maisha ya utotoni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao alikuwa na uhuru, alikuwa na ukarimu na uaminifu na ukweli ambao haukupata kuonekana kwenye jamii ya Makureish kwa wakati huu, mpaka wakaweza kumuita kwamba yeye ni Al-Amin As-Siddiq. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya miujiza kama tulivyosema, tutatoa miujiza ya mitume watatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Isa alaihi salam na Mtume Musa alaihi salam, kwamba miujiza waliokuwa wanaifanya au iliyofanyika kwao iwe ni miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba mitume kwa ujumla wao walipewa dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, na hivyo kuwa wao ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hadi kipindi kijacho, ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwakaribisheni tena kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.